Kwa muhtasari kabisa, wahenga wanasema kimya kingi kina mshindo. Na mimi kwenye kata hii nimekuwa nikiwaambia wenzangu mara nyingi kwamba mimi ni result oriented. Result oriented. Kiswahili ni kwamba mimi ni mtu wa matokeo. Yaani huwa napenda, sipendi nizungumze alafu hakuna matokeo. Utakuwa unapiga piga porojo. Lazima tutofautiane na maeneo mengine. Kwa hiyo huwa nikiahidi ni lazima matokeo yaonekane. Na nimewaambia kwamba siku ambayo nitakuwa sio diwani, yaani watu waseme kwamba Songoro alifanya kitu, ameacha alama. Na ndio maana nasema wakati ilani ya uchaguzi inasema kila kata iwe na zahanati, Mwananyamala tayari ina zahanati na inafanya kazi vizuri. Kweli si kweli? Tumekuwa na uhaba wa vyumba kwenye zahanati yetu kwa sababu eneo lilikuwa ni finyu, lakini tumesema lazima tuliboreshe. Tayari nimepata fedha shilingi milioni 87 zipo kwa mtendaji wa kata sasa hivi kwenye akaunti yake. Tunaongeza vyumba kwenye zahanati yetu ya Kambangwa, michoro imeshaandaliwa. Kwa hiyo tunachotafuta sasa ni kupata mkandarasi aingie site, tuboreshe huduma zetu za afya kwenye zahanati hiyo. Nani kama sisi? Hilo ni kwenye eneo la afya, Mheshimiwa mgeni rasmi. Zahanati ile kwa siku inahudumia wagonjwa, yani wale outpatients ni kati ya 20 mpaka 25 watu wazima, lakini watoto wanaokuja pale kupata huduma, wale watoto wetu ni kati ya 100 mpaka 150 kwa siku. Kwa hiyo ni mahala ambapo kwa kweli panasaidia sana sana sana. Kwa hiyo tumesema tutapaboresha, tumepambana na halmashauri tayari imetunga mkono, fedha hizo ziko kwa mtendaji, muda wote tutafanya mambo pale. Miundombinu, nadhani Mheshimiwa mgeni rasmi, ukitembea sasa Mwananyamala unaiona, na mimi huwa nawaambia usione jambo limekuja ukafikiri linakuja tu, lina mipango, lina mikakati, lina fitna zake. Hakuna mambo ya umbea, na umbea siku zote hauna posho. Mwananyamala ukigeuka nyuma hapo Mwanamboka, tuna kitu kinaitwa feeder station. Mpango wa serikali ni kutaka baadaye mabasi ya abiria haya yasiende mjini kabisa. Kwa hiyo tunalenga sasa mabasi yatakuwa yakitoka maeneo yanageukia Mwanamboka hapa, watu wanashuka pale, wanavuka, wanakwenda kupanda mwendokasi. Ile ni feeder station iko ndani ya kata ya Mwananyamala. Nani kama sisi? Sasa mtu anaweza akaona sio maendeleo, lakini ndani ya muda mfupi kina mama pale, najua fremu mmeziweka, pamechangamka pale, mzee Papichuru analalamika pale, mwenyekiti wangu wa mtaa, lakini ni maendeleo ambayo tumeyaweka pale. Ukipita pale nadhani utaona. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi mambo yakienda vizuri, hiyo ni Mwananyamala. Lakini Mwananyamala hii ukienda Moroko mwisho, sisi ndio tuna terminal yetu. Wanaotoka Kawe sasa wanazunguka, terminal iko ndani ya kata gani? Usione vyaelea vimefanya nini? Mambo mazuri hapo. Hiyo ni miundombinu. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, nilikuwa nikiwaambia wakazi hao wana CCM wenzangu kwamba I'm fighting for you. Tumekuwa na mradi wa CIUP, Community Infrastructure Upgrading Project, kule kwa Kopa. Kwa Kopa ilikuwa haipitiki kabisa. Kopa ilikuwa haina mitaa. Hata mtu akifa huwezi kupitisha jeneza. Leo Kopa majeneza yanapita hayapiti. Magari yanapita hayapiti. Hiyo ni kazi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini nikasema bado mna deni. Tuna shida Bwawani. Nilikuwa nawaambia wenzangu kwamba Bwawani lazima ibadilike. Maji yote yanayotoka maeneo yote ya Mwananyamala 70% yanakwenda Bwawani. Moja ya shida ya Bwawani ni mifereji ya maji ya mvua. Mifereji ni midogo. Tumepambana na nikasema, wazungu wanasema charity begins at home. Nilipokuwa naibu meya nikasema waniue waninyoke, lakini kwa kuwa niko jikoni nitapambana nihakikishe lile jambo kule linafanyika. Dar es Salaam ikapata mradi unaitwa DMDP, yani Dar es Salaam Metropolitan Development Project. Nikiwa miongoni mwa watu tulioshiriki chini ya ufadhili wa Benki ya Dunia, nilihakikisha kata ya Mwananyamala inaingia kwenye mradi ule. Zilikuwa ni kata nyingi, na bado baadaye ukafanyika mchujo, nikapambana nikahakikisha katika mchujo ule Mwananyamala haichomoki.
Kwa hiyo nimepata mitaa miwili. Tumepata mtaa wa Mwinjuma hapa tulipo, tumepata na mtaa wa Bwawani. Yatakayofanyika Mwinjuma, Mheshimiwa Mneki, ni kwa sababu muda hautoshi. Yaani mimi ingekuwa ni amri yangu, ningesema Mneki airisha kikao, tutembee leo kwa maandamano, mtaa mmoja tu wa Mwinjuma ukaone kazi inayoendelea huko. Atakufa. Kwa hiyo ndio maana wale watu wa Bwawani kule walisema yajayo yanafurahisha. Wamevumilia kwa muda mrefu. Bwawani ambayo ilikuwa na mafuriko, Mheshimiwa Mneki, inapata kwa mara ya kwanza toka nchi hii imeundwa, watapata barabara za lami zenye urefu wa kilomita karibuni 3.99, karibu kilomita 4. Yaani ungezikunjua zile barabara watakazozipata ni kilomita 3.99 zinakwenda Bwawani. Watapata mifereji ya maji ya mvua, watapata taa za barabarani. Tulijifunza Mheshimiwa Mneki, taa za barabarani za kopa zilishindwa kufanya kazi kwa sababu chini ya ufadhili wa Benki ya Dunia wanataka taa hizi ziwashwe na jamii inayozunguka. Sasa wananchi hawawezi kuchangia. Kama mtu anapata shida kununua luku nyumbani kwake, hawezi kununua luku kule kwenye kuchangia zile taa. Tukasema tunataka solar system. Sasa Bwawani taa zitakuwa za solar. Hapa Mwinjuma tulipo zitakuwa taa za solar. Kwa hiyo tunajenga barabara, tunatengeneza njia ya watembea kwa miguu. Jamani, sisi ambao tumekwenda kwenda nje, na Mneki anajua mwanadamu hatakiwi kutembea barabarani akashukishana na gari. Lazima kuwe kuna walkway, na ndio tunaileta huku. Watu wa Mwinjuma wanalia, wanasikitika, tunavunja nyumba, lakini tunavunja ni kwa sababu mimi ninajua hata ukiwa na ujauzito una machungu yake, toka mimba inaingia ina misukosuko, kina mama mnajua, utatapika, utasikia kichefuchefu, siku ya kujifungua utasema mimi huyu Mneki huyu kama atarudia tena huu mchezo sitaona. Lakini mtoto akishatoka tu unasema njoo tumzibue mtoto masikio. CCM oye! Kwa hiyo Mheshimiwa Mneki, watu